Bana, pisha mbele kupasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bwana. Nimeanguka mpaka station hapa kuzungumza na watu wa mpira bwana. Asubuhi na mapema tumekuja kuzungumza michezo kama unavyofahamu mambo mengi sana yametokea siku ya jana juzi bwana. Nipo na Solo mshabiki wa Young Africans hapa. Mambo vipi mtaalamu?
Mambo poa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia salama na kuamka tena leo kuonana tena. Karibu.
Ndio, nimekuona tu tunaachana siku mbili si wiki na Solo unaanza kunenepa ndugu yangu. Kula hizi unazitoa wapi na Solo?
Tunanenepa kwa sababu Yanga haina shida na wala haina pressure na wala huwezi kusikia migogoro migogoro au kelele kelele Yanga. Na ndio maana kila shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga anatembea kifua mbele, hana shida.
Jana umemsikiliza rais wa klabu yako ya Young Africans namna ambavyo anafanya usajili. Kitu gani ambacho umependa kutoka katika ile interview?
Kwanza ninachopenda mimi, kila siku nazungumza kitu kimoja, watu washindwa kunielewa, ila sasa hivi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanaanza kunielewa. Kwa sisi tunavyofurahi kupata rais kututolea mpira kwenye uongo kutuwekea kwenye ukweli. Kama jana umemsikiliza rais anaongea, anatuambia kabisa wanachama wa Yanga kwa usajili wa mwakani wewe kashamaliza.
Eh?
Kama ulimsikia rais jana anaongea, mwalimu kashampa anataka wachezaji sita, na katika wachezaji sita yeye kashamaliza. Bado kutambulisha. Ndio kitu tunachokifurahi sisi watu wa Yanga, kututoa mpira kwenye uongo kutupeleka kwenye ukweli, kuliko wenzetu mpaka leo bado wanadanganywa.
Wenzenu wakina nani?
Upande wa pili
Wanadanganywa nini?
Wanachodanganywa waliletwa Benchika hapa, tukaambiwa ndio kocha wa pili Afrika, si ndio? Sawa, sasa tujakataa, tumekubali, ila Benchika yeye kashindwa.
Ndio.
Matokeo yake anasema bora afundishe ngedere kuliko wachezaji wa Simba waelewi.
Benchika anasema
Bora afundishe ngedere wanaelewa kuliko wachezaji wa Simba waelewi.
wapi hiyo kasema na Solo? Kwa sababu tumesema yeye katoa statement bwana kwamba hajawahi kufundisha wachezaji ambao hawaelewi kama wachezaji wa Simba.
Wale nakwambiaje sasa? Wewe kaangalie mbele akamaliziaje? Wachezaji hajawahi kufundisha wachezaji hawaelewi kama Simba. Bora afundishe ngedere wanaelewa. Maana ngedere akifukuzwa toka wanatoka kuliko wachezaji wa Simba.
Kwa hiyo ndio sababu labda ya Simba kuachana naye.
Hiyo ndio sababu kubwa ya kuachana na Benchika.
Wewe unawashauri nini sasa? Kwa sababu Benchika ni kocha wa kiwango cha juu. Wapo wanaamini kwamba Benchika labda amefeli ndani ya Simba, lakini wapo wanaoamini kwamba Simba wamemfelisha Benchika kwa maana ya kutompa mahitaji muhimu yale, kwa maana wachezaji ambao wenye hadhi ya kucheza Simba ya kufanikisha yale malengo ambayo Simba wamejiwekea kama kufika nusu fainali na kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sina cha ushauri kuwapa kwa sababu bado wanaendeshwa na magumashi. Sawa, kama anaendelea kubaki wageni na Mangungu bado feli.
Una maana gani?
Bado wanafeli kwa sababu mpaka leo wachezaji wanadai. Kuna wachezaji wanadai. Sawa, Enonga akajivunja mechi na Yanga anadai miezi mitatu. Sawa. Wewe uliwahi kumuona Chama anaingiza mguu mtu anapotea mguu?
Uingizaje mguu yani?
Kwa mfano mtu anaweka bambi, wewe ulimuona Chama akaingiza mguu siku moja?
Hapana.
Ile Zanzibar kagongana na nani? Kaiangalia vizuri klipu ya Zanzibar. Chama kajivunja, Chama anadai.
Wewe una maana ndo sasa hivi hachezi kwa sababu labda ana madai ambayo anadai.
Na kurudia tena, Chama hatocheza mpaka alipwe.
Wewe umepata wapi na Solo hizi?
Hizi za ndani na kugea show yangu, Chama anadai, Enonga anadai. Njaa imeingia. Sasa imepatikana milioni 50, atapewa nani, ataachwa nani? Na kati Babu Saido kang'ang'ania kwanza anapewa mimi. Kabla ya wote. Babu Saido kang'ang'ania hii hapa kwanza nachukua mimi kabla ya wote.
Mimi nimesema fainali.
Sasa wewe utapatikana. Sasa wachezaji wa kocha kama Benchika anaweza kukaa timu kila siku, leo naomba msaada huko, naomba huko.
Simba, wewe umepata wapi hizo taarifa kwamba Simba wanadai labda baadhi ya wachezaji wao, lakini Simba hakuna fedha? Lakini tunaona viongozi wa Simba kwa maana wanasema na fedha, ndio maana waliweza kumleta mtu kama Benchika, kwa sababu kumlipa tu mtu kama Benchika inaonyesha ni klabu ambayo ina uwezo wa kifedha.
Sasa unajua Benchika kwa ndio kwa sababu gani?
Kaondoka kwa sababu gani?
Mimi nakuuliza.
Si matatizo ya kifamilia?
Matatizo ya kifamilia kwa Benchika anajua anauguliwa na mkewe.
Ndio.
Kwa hiyo na wale wengine wanaofuata wote wanauguliwa na wake zao.
Yule si shemeji yao?
Nimekuuliza swali. Benchika anauguliwa na mkewe.
Ndio.
Na ile benchi la ufundi wote wanauguliwa na wake zao.
Chama na Inonga ndio wao.
Wanauguliwa na wake zao.
Hapana.
Kuna shida sasa. Hela hamna. Si ushaelewa? Hela hakuna. Waondoe uongo uongo.
Kwa sababu kubwa Benchika labda tunaweza kusema hajafeli ndani ya Simba.
Benchika hajafeli.
Sawa, Simba, viongozi wa Simba ndio wamefeli. Sawa, viongozi wa Simba hawajui kuongoza mpira, wanajua kula hela. Magumashi. Si ushaelewa? Kila mtu anadai. Sasa angalia ndugu zetu wanakonda. Kuna wengine wapo station wanaletewa bahasha wananenepa, ila kuna wengine wanakonda.
Nani wanaletewa bahasha pa station hao?
Wapo watu na wao wale wanakuwa kama viongozi wao kwenye uongo wanasema ukweli. Si ushaelewa? Kwa sababu wanaletewa bahasha. Wasioletewa bahasha ndio unaona wanaenda kwa ndani. Hiyo wanaopewa bahasha unaona wanawatetea viongozi. Na wakati watu wanaumia, kama ndugu yangu Jarome kaisha, kitabu chote kimeondoka. Si ushaelewa? Hii kaisha kitabu chote kimeondoka, sio nini? Masimango ya Simba.
Hakuwa hivyo.
Alikuwa hivyo. Huyo alikuwa mweupe, sasa anakuwa mweusi, jua hiyo.
Mimi nataka tuzungumzie kwa upande wa Simba Sports Club. Unaweza kuona katika misimu minne wameachana na makocha 9. Hii inatoa taswira gani kwa maana ya mpira wa Tanzania, lakini pia kwa klabu kubwa kama ya Simba Sports Club kuona kwa misimu minne wameachana na makocha 9?
Kabla ya misimu minne, ndani ya msimu huu Simba ameacha makocha tayari ishafundishwa na makocha wanne. Msimu huu mmoja umefundishwa na makocha wanne. Na tuseme wataishia wanne, na hiyo inaweza hata yule super sub anaweza naye akaondoka kabla ligi haijaisha.
Nani kwa maana
Super sub, kuna mtu hiyo kazi yake yeye super sub tu. Akitoka mtu anaingia yeye. Si ushaelewa? Kwa hiyo tunaweza pengine ligi mpaka inaisha watakuwa washamaliza na makocha 7. Na hii yote hii ni magumashi ya uongozi wa Simba. Kwa sababu tusifiche fiche. Ligi yetu ipo ya 5 Afrika, inabidi tuambiane ukweli. Si ushaelewa?
Ndio.
Makocha wanakuja wanataka wachezaji hawa. Sawa. Watu wa magumashi wanaenda kuleta wachezaji hawa. Kwa hiyo makocha hawezi kukaa shehe wangu.
Ndio.
Hilo ndio tatizo kubwa la Simba. Waondoe magumashi. Wewe unafikiri magumashi hayo ingekuwa Yanga sasa ingekuwaje?
Ingekuwaje?
Watu washakula bakola siku nyingi. Na saizi watu hawapo. Hiyo ndio makuta ndugu zetu hawa wanaongelea chooni.
Wanaongelea?
Chooni mbele hawaongei. Unasikia mtu anaongelea chooni kwa hafai huyu, hafai toka mbele. Hafai, hafai, sasa unaongea nyuma huko hafai, hafai atatoka. Vaa sura ya jini.
Sura ya jini ndio inakuwa.
Sura ya jini unavaa usiku unavamia kwake. Anajua kwa hawa watu washagaili. Sio unakaa unaongea tu atoke, atoke Mangungu anatoka kwa mdomo.
Inaonekana inakuumiza sana kuona mashabiki wa Simba wakiwa wanapata tabu.
Mimi ninachoumia, ligi yetu haina ladha. Ligi yetu sisi iwe na ladha, Simba iwe bora, Yanga iwe bora. Sawa. Sasa hivi tunaenda kuangalia ladha gani na kati Yanga akipata mechi 4 tu shughuli imeisha. Si ushaelewa? Sisi tunataka mtu unampumulia mpaka mechi inaisha. Yaani ligi inaisha, pengine mtu kaachwa pointi 1 au 2. Sasa sisi tunashinda, wenzetu wanalalamika. Sasa unaona kuna raha.
Unadhani kwa nini wanalalamika wenzenu nyinyi kwamba mkishinda nyinyi wanaonekana wanalalamika zaidi? Juzi nimefanya interview na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kucheza mechi ya Coastal Union. Anasema mkicheza na timu ambazo zinaonekana sio kama matawi yenu, yani kwa mujibu wake, mnapata wakati mgumu sana, kwa sababu kwanza mnakuwa hamna ile access ya kwenda kuzipa kama bahasha. Yeye anaamini ushindi mwingine mnashinda kama kwa bahasha. Unamwambia nini huyo mshabiki wa Simba?
Yule namwambia mimi ninachomjibu mimi, hiyo analizungumza kwa yeye analiona kweli, kwa sababu hata Simba naye ni tawi letu, tunawapa bahasha, ndio maana tunawafunga nyinyi. Kwa sababu hata katika hawa Coast, sawa, sisi tulienda kuwafunga goli moja tukaja kuwapigia Simba 5. Kwa maana yake Coast hatujawapa bahasha, Simba tuliwapa bahasha tawi letu. Sawa, na hao Coast tumetoka kuwapigia Simba kamba 2, tumeenda kuwafunga Coast kamba 1. Kwa hiyo bahasha yupo sahihi kama sisi Simba tunawapa bahasha. Maana tawi letu sisi kubwa Simba.
Lile mnalimudu
Kwa sababu gani? Yanga katika timu walizofunga mara nyingi duniani hakuna kama Simba.
Mnawaweza sana.
Yaani bora Coast anatusumbua kuliko Simba.
Yule hata mkifumba macho hivi.
Simba saa hizi waseme mechi hawatii timu. Saa hizi waseme mechi hawatii timu. Sio wewe kombe la muungano la mechi mbili finali. Au mechi moja hapo finali mechi moja imechukua kombe. Yanga alivyokuwa hayupo tu. Kuna baadhi ya watu wanaenda tunaenda kuchukua kombe, Yanga hayupo.
Sasa hivi ukitaja timu ambazo zina mafanikio, Simba wanasema wao ndio wenye mafanikio zaidi, kwa maana Wana makombe mengi msimu huu, makombe mawili, Ngao ya Jamii pamoja na kombe la Muungano. Young Africans mkiwa hamjapata hata kombe moja.
Yanga kwanza mimi nimefurahi sana kuniambia hao wana makombe mawili.
Wao wenyewe wanasema, nadhani umekutana.
Mimi nimefurahi kwa sababu hilo kombe moja wapo hilo mwaka jana alivyochukua Yanga walisema kombe la mbao, na lile sio kombe. Ila safari hii wamechukua wao, wanajiliwaza kama mwanamke aliyoachwa lazima ajiliwaze, ndio wao wanavyojiliwaza. Sawa. Kombe la Muungano ukishinda, alivyochukua kombe anaenda.
So wanasema ni kombe ambalo lina hadhi, linaunganisha sehemu mbili, limegawiwa mbele ya rais, marais wawili wanasema.
Nimekuuliza swali dogo tu. Kombe la Muungano walivyochukua tayari maana wamepata milioni 50. Kombe lina hadhi wamepata milioni 50.
Ndio.
Kombe usio na hadhi watu wakichukua wanapata milioni 500. Si ushaelewa sio? Sasa nimekuuliza swali, hili kombe hili wanaenda wapi? Au kwa sababu kombe la hili mimi siiti kombe la Muungano kwa sababu kombe la Muungano nilikuwa nalijua mimi. Anatoka bingwa Tanzania bara.
Lile ambalo mlipita nyinyi lile.
Sawa, Yanga ndo kachukua mara sita, ndio hii tulipo kampata Yanga kuchukua mara sita ile kombe. Na yeye ndo kaenda kuchukua mara sita hii kwa sababu Yanga hayupo. Maana kama angekuwa Yanga asingechukua mara sita. Hii na ugea story akaa nayo. Ndio kombe la Muungano Yanga ndo kachukua mara sita. Yeye mara sita ndio yeye alienda kuchukua, wamecheza mechi moja ya pili finali. Si ushaelewa? Mimi nilikuwa najua nini kombe la Muungano. Hata wao walikuwa wakwambia wamecheza finali si kombe la shirikisho waongo. Hii nataka nikuweke sawa ili kombe la Muungano lilivyo. Kombe la Muungano ilikuwa anatoka bingwa wa Tanzania bara namba 1 na namba 2. Na bingwa Unguja namba 1 na namba 2 ndio wanacheza kombe la Muungano. Je, hili limefanywa hivyo?
Halijafanya hiyo.
Utasemaje la Muungano? Bingwa akacheza Tanzania bara kule.
Kwa hiyo lile unalihitaji.
Lile kombe la sherehe. Lile kombe la sherehe la Muungano. Ukisema kombe la Muungano maana yake bingwa anatoka Tanzania bara, bingwa anatoka Unguja.
Kwa maana ile ilikuwa ni bonanza.
Lile wamecheza bonanza. Nimekuuliza kama kombe la Muungano kuna bingwa ananiwa Muungano, kuna bingwa Tanzania bara? Naomba nijibu, kuna bingwa Tanzania bara? Yupo mule?
Bwana mzee pale anasema uzungumze na Pacome.
Kafanyaje?
Sasa mzee angetusaidia pale kafanyaje?
Sasa muite aje kusema kafanyaje. Mimi majibu yake ninayo.
Msaidie kidogo kwa faida labda wengine, kwa sababu wengine kule hawajasikia. Pacome kesho tunaweza tukamwona uwanjani kwa namna ambavyo labda umefuatilia taarifa.
Kwanza Yanga hachezi kesho. Yanga anacheza siku ya Alhamisi. Ushaelewa? Na Zouzoua ni mchezaji halali wa Yanga Afrika. Ushaelewa? Zouzoua ni mchezaji halali wa Yanga Afrika. Sasa kama yeye anaona Zouzoua ana shida yoyote, apite aje. Ushaelewa? Sisi bwana hatusikilizi kelele za chura.
Kwa nini kunywa maji?
Ani chura apige kelele tembo ashindwe kunywa maji. Kitu cha kuwezekani bwana. Shekhe jana rais kakaa wa vilabu Afrika. Rais kijana, rais alienda shule katika viongozi wote wa vilabu ndio peke yake akaenda shule.
Wengine
Nitafutie kama kuna mtu kasoma kuliko Hersi. Hawa viongozi wa vilabu wote wa nchi hii nitafutie.
ana level gani yule?
Sasa ndugu yangu, jina ile Hersi, ile jina yake engineer sio jina lake.
Sasa tunaanza kwa kupata
Ile ni kazi. Yaani elimu yake ile ndio unasikia engineer.
title yake engineer.
Sasa anitajie kuna nani mwingine engineer katika vilabu?
Sasa engineer inawezekana mwingine labda ana PhD ya nini? Yaani kwamba tunajua wewe umesema amesoma kuliko
Kasoma Uingereza huyo ndugu yangu, hajasoma hapa Asante Kayumba. Yeye kasoma Uingereza, hajasoma Asante Kayumba. Hersi kasimama anakuambia yule mchezaji wa halali wa Yanga. Alafu pili, hao mambo wanaongeongea wanazusha. Sawa, yule mpaka anacheza ligi kuu. Wewe leseni ya kupata? Sina kuuliza swali, leseni ya kupata? Au ligi kuu hawatoi leseni?
Watu walisema.
Kafu hawatoi leseni?
Watu walisema.
Kwa hiyo kama Yanga amekosea, kwa hiyo maana yake hizi shirikisho zote hizi, kwa hiyo maana yake hazina akili timamu. Kwa sababu kumhusu mtu kama hajatimia vigezo acheze kombe la kabingwa, acheze ligi kuu.
Kwa hiyo unaona wapo sahihi.
Wengine nao walikuwa wanasema kuna tetesi kwamba kama alikuwa amejivunja hivi, kwa maana kama kulikuwa na stake ambazo anazidai.
Yanga hakuna huwezi kusikia mchezaji anadai uongozi huu bwana. Huu uongozi rafiki yangu, Yanga inaweza kudai mtu rafiki yangu ipo. Hivyo rafiki yangu wewe upo Mwarabu, wewe uliwahi kusikia Mwarabu anaongoza timu kuna mtu anadai? Duniani uliwahi kusikia Mwarabu anaongoza timu mtu anadai? Sina kuuliza show yangu, kuna timu nyingi zinaongozwa na Waarabu. Uliwahi kuona Mwarabu anaongoza timu afu mchezaji anadai?
Kama Man City.
Sio sherehe. Timu zinaongozwa na Wahindi na tena duniani tena inakugea homework. Hii inakugea homework. Siku yote ukija homework inakugea.
Hii ni nini?
Siku yote ukija kunijia ijibu nitakugea 50,000. Kama duniani ukitoa Tanzania na India, ukitoa Tanzania na India, duniani ukimuona kuna tajiri muhindi kwenye timu, njoo nikupe hela.
Yaani hapo sijaelewa, rudia vizuri leo.
Duniani kama uliwahi kuona tajiri muhindi anaiongoza, anaisimamia timu kama vile unavyoona Sheikh Mansuri au GSM, sawa. Duniani ukimuona muhindi kama huyo, ukitoa Tanzania na India, utafuta na uge 50,000. Wahindi kazi yao kufagia ndani. Hiyo ndo kazi ya muhindi, kufagia ndani. Hii nakwambia sisi tuliwahi kukutana nayo hii.
Kwa hiyo kazi ya ubilionea.
Hii bilionea.
Kazi yao kufagia ndani. Kazi ya ubilionea.
Bilionea nani? Bilionea nani?
So mwekezaji wa Simba.
Nitajie bilionea. Samson Nani?
Bilionea kijana. Bilionea kijana Afrika.
Ana kampuni? Ana kampuni. Ujue ndugu yangu, usimamizi wa mirathi na mtu anatumia hela yake vitu viwili tofauti. Sasa anakuuliza kama yeye ndio bilionea kijana, sawa? Kwa nini wachezaji wa Simba, kwa nini wachezaji wa Simba
Kwa nini wale wanaotoa orodha labda Forbes wanamtaja yeye kama ni bilionea kijana Afrika?
Haya, subiri, anakuambia bilionea, lakini subiri kwanza, na anakuambia kwenye maisha yako, ndugu yangu, katika maisha yako, katika maisha yako duniani usiombe uwe na hela afu umwe sukari.
Inakuwaje?
Ukiwa na hela ukiumwa sukari, wanawake huwezi kuwapata kwa sababu sukari haitaki. Pombe unywi, sukari haitaki. Soda unywi, sukari haitaki. Kwa hiyo unakaa na hela zako kutokana
Sukari wanawake hawapandi.
Tunapandaje? Sukari sishapanda juu. Unaitumiaje? Kwa maana una hela alafu unaumwa sukari. Ndio sasa na Simba ni wanatajiri, lakini tajiri anaumwa sukari.
Kwa tajiri akiumwa sukari.
Sasa hela anatumiaje sasa? Anaangalia tu. Hiyo ndio nakwambia hapo, hiyo mweke nimekugea siku ndio nijibu.
Bwana huyo ni mshabiki wa Young Africans Nasoro ambaye amezungumza mambo mengi sana. Kubwa akisisitiza bwana hapo kuhusiana na mwenendo wa klabu yao ya Young Africans ambao wanafanya, lakini pia akitoa maua mengi kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi akisema mpaka sasa kwa namna ambavyo amemsikiliza amesema usajili ameshamaliza. Bwana, kutokea hapa station, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigade.